Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mzuri sana huu hapa nakwenda kuzungumza na mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ninachopenda kutoka kwake ni kwamba anaenda kichwa kwa kichwa, head to head na waimbaji wa muziki wa kizazi kipya tuliozoea, secular music, au sio? Na hii labda ni kwa sababu ya background yake, ndiko alikotokea bila shaka. Na hii ni interview yangu ya pili na yeye, na huyu si mwingine ni Vasmo. Inakuwaje mzee?
Safi sana kaka.
Vasmo bana, yeye anaishi UFARANSA.
Ndio.
Salimiane kidogo.
Bonsoir.
Tunasemaje?
Bonsoir.
Unasemaje?
Nikisema bonsoir na unasema bonsoir.
Bonsoir.
Nikisema bonsoir.
Bonsoir.
Ouais.
Okay. Basi.
Tunasalimiana bonsoir, bonsoir. Ça va, ça va.
Je m'appelle ndio ile inaitwa.
Naitwa jina langu.
Okay, okay. So jitambulishe.
Kwa Kifaransa Kiswahili.
Kidogo tu kwa Kifaransa.
Salut, je m'appelle Vasmo, je suis en SNS avec Sky.
Ah, avec niko na Sky.
Niko na avec na pamoja na.
Okay, avec, oh, nice. Juzi nimefundishwa ki Swedish vile vile hapa, kwa hiyo na vyeti vingi sasa hivi kuhitimu kozi za lugha. I see Vasmo.
Yes kaka.
Mara ya mwisho nazungumza na wewe kabla tujaanza kuzungumzia single yake mpya, by the way inaitwa Nimekubali. Katika description ya hii interview pale chini nimekuwekea link, nenda katazame video hii. Nataka tuongee kuhusiana na zile video ulinitumia kwenye kombe la dunia zile.
Ah, okay.
Mzee, ulikuwa reporter kidogo wa SnS, ukataka kujaribu kipaji chako katika upande huu hapo.
Lakini nikakosolewa sana.
Zile video zile watu walikosoa sana, lakini ni kawaida.
Yeah.
Mtu akimsikia akiongea hivyo anajua basi ni mwandishi kamili na nini, kumbe ni basi tu ilitokea Vasmo yuko katika mitaa anaoishi wa Morocco, wale walikuwa wanafanya vurugu wale.
Basi tu Morocco walifanya vurugu sana. Ile ilikuwa kati ya kuna mechi ya Belgium na Morocco nahisi.
Okay.
Ile mechi ya kwanza ile wacheza Belgium na Morocco ndo wakawa wameshindwa. I mean Belgium wakawa wameshindwa, kwa Morocco wakawa wameshinda kitu kama hiko, no?
Ile walishinda.
Ile ya kwanza walishinda Morocco, walishinda.
Yeah.
So ikaleta vurugu nyingi, mitaa mingi ikawa imechafuka. Kiukweli kwa Ulaya nahisi watu ambao wenye vurugu wengi kuliko hizi ngozi zetu nyeusi ni Waarabu.
Yeah.
Waarabu ndio wenye vurugu sana. Kwa hiyo hata washinde wasishinde, yani mradi kwamba waingie barabarani wafanye vurugu. Kwa hiyo ile ilikuwa vurugu sana.
Yeah.
Alafu ile ya pili nilikutumia na sisi ilikuwa ni Morocco, wao pia walishinda kwenda kupambana na France, kitu kama hiko.
Yeah. Iko na nusu finali.
Yeah. Kwa hiyo wakaita hizo vurugu pia, unajua. Ndio nikaji
Kwa hiyo kwa nini haikutokea Uingereza, Italia? Kwa nini UFARANSA? Morocco wako wengi sana UFARANSA au?
sio tu Morocco, unajua wale wana kama community yao wanajiita wa magharibi. Ni Tunisia, Algeria pamoja na Morocco.
Ah.
Japo hawapatani, lakini ikitokea vitu kama hivi, kama vya mmoja anashiriki kitu fulani kikubwa, basi wanaungana wanakuwa pamoja. Kwa hiyo pale kuna wa Morocco, kuna wa Algeria na wa Tunisia, lakini wengi wao ni wa Algeria ndio wetu wenye vurugu sana. Yaani hao wana kiukweli wana vurugu.
Okay. Katika maisha ya kawaida wauga wana maisha gani kule?
Wale Waarabu wengi sana wanafanya biashara, wanauza kama zile fast food zile, kama kebabs hivi, kama chipsi, kuku na vitu kama hivyo, kama maduka ya nguo, lakini wamedili sana kwenye misosi ya maduka ya nguo, maduka perfume, wamedili sana huko, kutengeneza simu, ndo madili yao mengi sana ya.
Mm. Okay. Misosi sana. Ah. Ah. Okay. Kwa hiyo ukilinganisha na, kwa sababu wao ni wahamiaji vile vile, ukilinganisha na wahamiaji wenye ngozi yetu hii sisi, wako wapi ambao wana maisha mazuri zaidi?
Kiukweli wale kwa sababu walitawaliwa kwa cha kwanza, wale ni watawala wa UFARANSA ya.
Ah. Wa UFARANSA.
Kwa hiyo kidogo wao pia wame advance tofauti na sisi, lakini sisi pia Tupo.
Mm. Okay.
Yani tupo ya. Maisha yetu sio mabovu. Watu wa Afrika kwanza ni watu ambao tunapenda amani, hatupendi kugombana, hatupendi vurugu. Ndio maana huwezi kusikia Mwafrika kaandamana, labda kitokea kitu kikubwa sana kama vile Black is Matter, kitu kama hiko.
Yeah, Black Lives Matter.
Yeah.
Mm.
Ndio tunaandamana, lakini huwezi kukuta wa Afrika tunaandamana au tunagombana for no reason.
Okay.
Hakuna kitu kama hiko, yeah.
Maisha ya UFARANSA sasa hivi yakoje? Miaka hii ambayo corona sasa isha tunaishi nayo imekuwaje?
Kiukweli maisha yamepanda.
Mm.
Yamepanda sana. Uchumi umefumuka, mifumo ya bei, mifumuko ya bei.
Yeah, mfumuko wa bei, inflation.
Yeah, ulikuwa ukienda supermarket na euro 50, na kama kuna zile supermarket za watu wa hali ya chini au ambazo zina bei ya chini.
Yeah.
Ukienda na euro 50 unaweza ukaondoka hata na mifuko miwili, umebeba msosi nini, umebeba nini nini. Lakini sasa hivi ukienda na euro 50 kiukweli haitoshi, ambao ni sasa kama na 100,000 hivi na 20, yeah.
Yeah.
Kiukweli maisha yamepanda, ndio maana kwa sasa hivi kumekuwa na maandamano since kama wiki mbili zilizopita.
Mm.
Wafaransa wamekuwa wakiandamana, na UFARANSA kama unavyojua ni nchi ambayo inaongoza kwa maandamano kwa Ulaya. Yani ndio nchi ya kwanza inaongoza kwa maandamano. Yani wanaandamana sana.
Wanaandamana sana jamaa.
Kwa hiyo huu mfumuko wa bei ulivyokuja hapa, alafu wanachoandamana kwamba maisha yamepanda bei, yamepanda, lakini hawajaongeza mishahara.
Mm.
Kwa hicho ndio wanacholalamikia. Kwa hiyo kama juzi tu kulikuwa hamna mabasi ya serikali kwa sababu kama hizi nini, haya magari ya blue mwendo kasi yaligoma, hakuna mwendo kasi, hakuna taxi, hakuna treni zile, hakuna mabasi, hakuna chochote.
Mwendo kasi. Yaligoma. Mm.
Kwa hiyo waligoma, wafanyakazi wa mahospitalini waligoma pia, wafanyakazi, yani ilikuwa hakuna kitu hiyo siku. Yeah.
Okay. So wewe unaishi Paris au unaishi Lyon kwa ukubwa?
No, naishi Lyon, mji wa pili baada ya Paris, yeah.
Aha. Zina ni miji inayokaribiana mbali mbali yani.
Ni kama masaa mawili kwa treni ile za mwendo kasi zile.
Aha.
Ni kama masaa mawili, lakini ni kama masaa 5 kwa basi la kawaida.
Okay.
Yeah.
Na miaka mingapi uko kule?
Sasa hivi unaenda huwa 9.
Mm. Unajiona ukiendelea kuishi Lyon kwa muda mrefu zaidi mbele?
Sijui, lakini bado kijana, bado natafuta, kwa najitafuta and then niwekeze nyumbani, nikishawekeza nyumbani who knows, labda baadaye nitarudi, lakini kwa sasa hivi najiona kwamba natakiwa niendelee kutafuta kwa ajili ya familia yangu.
Mm. Yeah. Oh, okay. Well, so experience yako ilikuwa ni smooth tu, rahisi tu maisha kule, maana wengine wamepitia kidogo mtihani mpaka kukaa kaseto. Wewe experience ya kukaa ugenini ilikuwa tu ni easy?
Hapana, haikuwa rahisi, japo wengine wanaweza kuchukulia rahisi kutokana na kila mtu ana ugumu wake na uwepesi wake.
Mm.
Mimi niliondoka hapa, nilichukuliwa, nilipata contact, nikawa nimeenda kufanya kazi.
Mm. Yeah.
Kwa nimeweza kufanya kazi, nikawa sina kazi. Kwa nilipitia maisha magumu kipindi hicho ambacho sina kazi.
Mm.
Baadaye ndo nikaja kupata another contract, ndo nikawa naendelea kufanya kazi. Lakini haikuwa rahisi. Imenichukua miaka kama 4 hivi mpaka kuongea Kifaransa, kwa sababu wakati nimeenda nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ya kuna kampuni nilikuwa nafanya nao kazi.
Mm.
Kwa hiyo mule kwenye ile kampuni kwa international artist peke yake, yani watu mataifa ya, kwa hiyo ni Kiingereza peke yake.
Ah, kwa Kiingereza mnaweza mkaongea. Aha.
Kwa hiyo miaka 4 ambayo nilikuwa nikifanya kazi nilikuwa tunaongea Kiingereza. Kiingereza tu. Na Kiingereza yenyewe nilikuwa so vile, unajua, sababu mimi sijasoma sana.
Yeah.
Kwa Kiingereza changu kwa kidogo dogo hivyo, lakini mpaka kikakua kikawa kikubwa kwa sababu ni kila siku naongea. And baadaye nilivyoingia tu, nilivyoenda sasa kuishi maisha ya kawaida, ndo hapo nikaenda shule.
Mm.
Yeah.
Ah, so shule ukaenda kusoma nini?
Kifaransa.
Ah.
Ukisomea, ya, lazima usomee, ujue kusoma, ujue kuandika, ujue kukiongea.
Otherwise uko hujui Kifaransa, UFARANSA unapata tabu eh?
Unapata tabu sana. Mimi ilimchukua hiyo miaka 4 kwa sababu nilikuwa kwenye kampuni ya international.
Mm.
Yani na pale kwa watu labda kutoka Russia, Brazil, Argentina, Marekani, Spain, Portugal, Romania, unajua South Africa, kwa tulikuwa tuko wengi pale.
Yeah.
Na lugha ambayo ilikuwa inatumika ni Kiingereza pekee yake kwa kipindi hicho cha miaka 4. Lakini ilikuwa inaniwia vigumu kuongea Kifaransa sababu sijui, nilikuwa najua tu sema merci, Merci, bonjour, kitu kama hiko, yani wanajua.
Yeah, zile rahisi rahisi.
Rahisi rahisi, yeah.
Kwa hiyo hiyo shule ilikuwa nasoma ni kama vile tunavyoenda labda British Council hapa kujifunza Kiingereza. Ni sehemu hiyo ama shule kabisa?
Ni zile shule ambazo zinachukua watu wahamiaji au watu ambao wanataka kujifunza, lakini ni special kwa ajili ya wahamiaji, kwa sababu unajifunza Kifaransa, baada ya kujifunza Kifaransa zile wiki 3 au 4 za mwisho unaenda kujifunza culture yao.
Ah. Ah.
Unafundishwa culture, unapelekwa kwenye museum zao zile, makumbusho yao, wanakuonyesha jinsi wanavyoishi, nini ufanye, nini usifanye, nini ambacho ni sheria ambazo zinakulinda, sheria ambazo wanatakiwa uzifate na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima ujifunze, ujue mipaka yako na mipaka ya serikali.
Na sasa hivi wewe Kifaransa katika 100% unakipiga asilimia ngapi?
80 nice.
Okay, uko vizuri, you're good.
Yeah. Yeah.
Nataka niwajue Wafaransa wakoje hawa jamaa, ni tabia zao kaka, kiutamaduni wanavyo behave.
Ni watu wazuri, lakini siwezi sema wazuri sana kwa sababu hawako very welcome.
Oh.
Yeah, sio wepesi wa ni kweli kwa kama mkimind sawa, lakini huu ndio ukweli.
Yeah.
Hawako very open, yani ni watu ambao mpaka wakujue ndio wanakuwa open. Hiyo hivyo ndio walivyo, lakini ni wakarimu wakishakujua, ni wakarimu na ni watu ambao wanasikiliza na watu ambao wanasaidia pia.
Okay.
Yeah.
Na hivyo wako hivyo hiyo kutokuwa welcoming ni kwa wageni zaidi ama hata wao kwa wao?
Mara nyingi naona kama ni kwa wageni na watu kama hakujui.
Kama hakujui vile. Yeah.
Yani sio, unajua hapa Tanzania tumezoea kwamba ukikutana na mtu, bro anakuaje fresh fresh, mkaongea mpaka akakupa siri zake za ndani, unaelewa?
Yeah.
Au ukampa siri zako za ndani. Lakini kule sio rahisi. Na kwanza yani kumuingia mpaka mzoeane ni ngumu zaidi. Yani ni ngumu sana.
Okay.
Kwa sababu anakuambia, anaweza kuambia kwamba sikujui, kwa nini tu. Yaani anakuambia kabisa mimi sikujui.
Yeah. Kama vile kaa mbali kidogo.
Yeah. Yani sikujui, yani inabidi tujuane kwanza, tujuane kwanza.
Yeah.
Na kujuana ndo kama hivyo, kama meet, mnaongea, mchukue muda wa kujuana, umuelezee maisha yako, akuelezee maisha yake, hivyo ndo kujuana.
Okay.
Tofauti na hapa kwamba tumezoea kwamba unaweza kukutana tu na mtu leo mkaongea, mkapeana namba za simu hapo, mkabadilishana hapo hapo. Hutokea, lakini sio sana.
Okay.
Unajua kuna wale Wafaransa ambao wanaishi mjini, pia kuna vijijini pia.
Yeah, kabisa.
Wanaishi mjini na wale ambao wanaishi kidogo nje ya mji. Kidogo wale wako nje ya mji wako very very, how can I say, wamefungwa, yani so hawako open.
Ah.
Wako very close, si ndio?
Yeah.
Yani kama wamefungwa hivi. Sio watu ambao wanaongea au unaweza ukawasogelea kirahisi, yani mpaka wakujue sana.
Aha.
Yeah.
Wa kijijini wako tofauti kidogo.
Sometimes huwaga inanipa shida mimi nikienda sehemu unakuta like unaweza kusalimia mtu
Akakausha.
asikukakausha au akakuitikia, mpaka baadaye akija kujua kwamba huyu mwimbaji, sasa ndo anaanza kuchangamkia, samahani bwana wewe. Okay, sasa mimi huwaga naenda nao tu hivyo hivyo, wana ile kwamba yeah.
Aha. Okay. So, wewe unafanya muziki wa Injili, muziki wa gospel.
Yeah. Yeah.
Lakini naomba nikuulize maswali kuhusiana na muziki wa secular, kwa sababu hauwezi ukawa unaukwepa muziki wa aina hiyo. Nataka nijue tu kule wanasikiliza muziki gani? Yani kwenye maradio labda au nini mtaani, muziki wa aina gani wanasikiliza?
Sana West Africa.
Ah.
West Africa wanasikiliza sana. Sana sana.
No, nazungumzia in general. Hilo swali la West Africa, muziki wa Afrika nitafuata baadaye.
Okay.
In general Ufaransa, yani muziki wao ni muziki gani?
Cha kwanza wana asilimia zao. Wana asilimia kwamba radio, TV na hata kwenye zile mall wana asilimia, wanasema 70% ni mziki wao.
Ni lazima.
Yeah, mziki wa Kifaransa.
Ah.
And then hizo asilimia zilizobaki ndo hapo utasikia West Africa, Marekani na vitu kama hivyo.
Ndio wengine wanaokota okota hapo. Ah.
Lakini kikawaida wanasikiliza sana miziki ya Marekani, wanapenda sana nyimbo za Kiingereza.
Aha.
Mimi nahisi ya.
Okay. Na wao nyimbo zao zikoje? Wakati nilikuwa natazama Trace Friends za zamani, Ilikuwa inapiga hip hop fulani hivi nzuri sana za Kifaransa. So mziki gani ni popular kule? Kuna R&B ama hip hop au nini?
Sasa hivi umekuja hiyo, yani kama ndo kama pia na wenyewe wanabadilika kama sisi.
Yeah.
Ikienda kwenye Afropop wanapiga Afropop, ikienda kwenye Zouk wanaenda kwenye Zouk. Kwa hiyo wanabadilika. Kwa sasa hivi ni hizo midundo ya West Africa.
So West Africans,
Hata Wafaransa wanaimba Kifaransa lakini kupitia midundo ya West Africa.
So West Africans pia wanakinukisha Ufaransa kule.
Sana sana sana. Yaani jamaa wamepenya.
Hata hawa wa Nigeria ama
Ndo hao nawazungumzia, wamepenya sana. Wa Nigeria, wa Ghana, au West Africa, au wa Kiingereza na wa Kifaransa pia.
wa Kiingereza na wa Kifaransa vile vile.
Yeah, wanasikilizwa sana.
Ah, okay. Haya, mwingine muulize pia na East Africa vipi? Namuuliza jamani, vipi sisi?
East Africa bado hatujafika.
Hamna kabisa kule.
Sio muongo. No, tupo lakini wenzetu
Labda DRC, maana na yenyewe tuko nao karibu hapa kidogo, hiyo inaonekana, inajulikana.
DRC wana ya DRC wana
Hii yetu hii ya Uganda, Kenya, Tanzania, hamna kitu.
hapa nitaongea utakuwa naongea uongo. Watu ambao wanaishi Ulaya wanaelewa ambacho nafahamu, ambacho naongea.
Okay.
East Africa bado tuna safari ndefu sana kufikia walipofika wenzetu. Yaani tunabidi, alafu na nishe kuongea sijui na nani katika kwenye hii kampuni ya SnS.
Okay.
Nikamwambia kwamba ili tufike mbali ibidi tuachane na makundi. Haya makundi sijui kundi fulani, kundi fulani. Yaani tukiachana na haya makundi muziki wetu utafika mbali sana. Wenzetu wameshikana mikono, hata kama wanagombana lakini bado wameshikana. Muziki wao unapendwa sana kwa sababu ya ushikamano wao. Kingine kinachowasaidia wako wengi sana kule.
Yeah.
Tofauti na sisi. Yaani sijui ndo kwa sababu hapo karibu na Ulaya, mimi sijui niseme hivyo. Unajua sisi tuko mbali sana, tupo huko chini karibu na South Africa sisi. Lakini wenzetu wapo juu, ndo hao kina Tunisia, Algeria, Morocco, au West Africa, au hapa chini chini, wapo karibu na Ulaya.
Okay.
Hata kuzamia ni rahisi,
Ni rahisi, ndio maana tunaonaga kila siku wanazama kule.
wanakufa Wanapita tu hapa wanazamia, lakini kutoka huku mpaka uje kufika huku juu ni mbali sana. Kinachosaidia wako wengi na huo wingi wao ndo unaofanya muziki upendwe, kwa sababu wasanii wao wanakuja kufanya shows kule. Unajua, kwa sababu hatuwezi kumtoa Mtanzania hapa aende kufanya kule anafanyia kina nani. Na lakini kiukweli bila kupepesa macho, bila kupindapinda, Diamond anafanya vizuri sana. Yaani huwa anazisikia nyimbo zake, nyimbo zake zinapendwa na Wafaransa wanazipenda nyimbo zake. Huu ni ukweli usiopingika. Mtu akinichukulia kwenye radio, kwenye radio, kwenye TV,
Kweli. Ulishasikia kwenye radio mtaani sometime? Maka wa Tanzania wanapenda kusikia hiyo fact, inatupaga moyo kidogo.
kiukweli Diamonds. Yaani sitaki kusema sijui fulani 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 ndo anafanya vizuri. Mpe kama anafanya vizuri apewe.
Yeah.
Diamond anawakilisha vizuri sana Tanzania na East Africa kwa ujumla kiukweli.
Oh, okay.
Muziki wake unapigwa, muziki wake unapendwa Ulaya.
Pande hizo.
Yeah.
Okay. So ukiwaga huko Lyon, ukifika mzee ndo mimi kwa mfano. Mimi niko very comfortable kuwa hapa hata miaka 10 bila kwenda sehemu nyingine. You see? Sipendi sana kusafiri. Yani I'm very comfortable kuwa sehemu hiyo moja nikipiga mzigo. As long as familia iko karibu. Wewe ukiwa Lyon unapiga misele kidogo, umekwenda Paris, umekwenda labda nchi nyingine au nini, au na wewe mzee kazi kazi?
Kuna kipindi cha kazi, lakini kuna kipindi ambacho kidogo inabidi refresh mind, unajua.
Yeah.
Huwa nasafiri, nimesafiri karibu nusu ya Ulaya naweza nikasema nimesafiri safiri, yeah.
Aha.
Huwa nasafiri, yani nikiwa kama na likizo hivi huwa nasafiri na natembelea miji mbalimbali na nchi mbalimbali.
Okay.
Mimi naijua Ufaransa yote.
Ah.
Yote, miji mikubwa yote naijua. Hii ni kwa sababu nilikuwa na ile kampuni ambayo nikafanya nayo kazi mara ya kwanza.
Ilikuwa inahusiana na nini ile kampuni?
Ilikuwa nauza sana na circus.
Ndio nini?
Circus, sarakasi.
Ah, unapiga mambo hayo au nini?
Mimi nilikuwa naimba tu. Yeah.
Ah, okay. Ulikuwa upande wa hiyo, okay.
Nilikuwa tu naimba. Kama kuna mtu anafanya yoga pale, zile za kujikunja kunja, mimi napiga naimba.
Yeah, wewe unapiga.
Yaani kunogesha kile ambacho anakifanya.
Yeah. Miaka 4 umepiga hiyo kazi.
Yeah.
Kwa umezunguka Ufaransa yote ile.
Yote.
Mji gani uko interesting sana Ufaransa?
Paris ni mji mkubwa, lakini
Okay, it's obvious. It's obvious. Nataka nijue nje huko yani.
kwa nje huko mimi nilipenda Lyon, ndio maana ninaishi hapa.
Ah, okay.
Yaani kwa mimi, lakini kwa kila mtu ana mji ambao ameupenda.
Yeah.
Kwa sababu ndo mji kwanza ulinipokea wakati natoka Tanzania. Nilifikia Lyon nikakaa mwezi mmoja, baadaye nikaenda Marseille nikakaa Lyon nikaa miezi miwili, alafu Marseille nikakaa mwezi mmoja, alafu nikaenda Nantes.
Yeah.
Nantes nikakaa wiki kama kadhaa, alafu ndo tukaanza sasa vile vimiji vidogo dogo, mara hapa wiki moja tunahama, hapa siku tatu tunahama, hapa siku tano, siku moja, siku moja, siku moja, siku moja, siku tatu hivyo.
Mzee, UFARANSA unaijua in and out wewe.
Yeah.
Nataka nijue French inatofautiana matamshi kutokana na mji. Kwa mfano Tanzania unafahamu wa Arusha anajua mtu wa Kigoma, mtu wa Mwanza. Kiswahili lakini kinatofautiana.
Yeah.
Na French pia iko hivyo.
Yeah, iko hivyo hivyo.
Ah.
Yeah, kama watu wa Marseille wana accent yao kabisa, yani akiongea tunajua huyu anatokea Marseille.
Ukimsikia utajua tu.
Watu wa Paris pia wana accent yao, watu wa nyanda za juu huku karibu na Lille, karibu na Belgium pia wana accent yao.
Ah. Yeah.
Ukienda huku karibu na Nantes huku juu juu pia nao wana accent zao ya.
Accent gani ni ya kijanja yani ya French?
Accent ndio hiyo
Maana kwa mfano kama da sisi tuliotoka mikoani ulikuwa ukimuona mtu katoka da akiongea bana nakwaje bana sijui nini ile Kiswahili cha ya Maxia kijanja.
ya Marseille, ya Marseille. Marseille kwa sababu wako very proud. Yao jamaa wako yani wale wako very proud.
Ah.
Yani wana yani hata kama ukimwambia mbona unaongea hivyo? Yani yuko very proud. Kwa hiyo mimi napenda sana accent ya Marseille.
Very interesting.
Yeah.
So, ikawaje sasa ukaingia kwenye kuimba gospel tena?
Gospel nilianzia huku kwenye gospel. Mimi nitoka kanisani.
Ah. Okay.
Yeah, since niko mdogo mamangu ananiambia nenda kanisani kwa Sunday school zile. Unaona, nimefanya sana kanisani, nimeimba sana kanisani, nimetokea kanisani. Ndo hapo nikawa nimeenda nani.
Okay.
Kwa hiyo yani nimetoka kanisani nikajiunga na bendi za hapa za dunia, nikafanya fanya nao, zikanipa experience na kujua nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Unaona, baada hapo ilikuwa rahisi kwangu mimi kupata hiyo kazi. La sivyo ni kama ningekuwa sipo katika mfumo na kujua system ya mziki, nisingeweza kupata ile kazi. Kwa hiyo waliona kwamba Vasmo anafaa katika hii kazi, so wakawa wamenichukua. Ndo nikawa nimeenda huko, ndo nikawa nafanya Bongo Flava just for fun, unajua.
Yeah.
But I was not comfortable, unajua, sikuwa huru.
Kutokana na background yako.
Yeah, background yangu, watu wananizunguka, familia inavyonizunguka, I was not really comfortable.
Yeah.
Hata pia mimi nilikuwa nikiimba nilikuwa sina amani na kile ambacho nakifanya. Nilifanya kama nyimbo tatu hivi, kama sikosei, nyimbo tatu. Baadaye nikasema, hata kuna baadhi ya video kwenye YouTube yangu nilizishusha.
Ah.
Yeah, ili kuweka clear like I know guys, I'm not there anymore. Kwa hiyo ndo nikawa nimerudi kwenye
Na ukiingia kwenye gospel hutakiwi kumix kabisa, sio? Yaani leo umepiga hivyo tena unaanza kupiga hizi.
hapana. No.
Eh?
Huku kwa upande huu huruhusi kabisa kuchanganya. Kwenye sijui kwa nini, lakini kwenye Bongo Flava unaweza kushangaa leo ameimba Bongo Flava, kesho akaimba gospel.
Sina Barnaba kafanya na Sayuni ile na Joel Lwaga.
Tunampo yeah, kali sana.
Kali sana ile na wengine wengi.
Kali sana.
Yeah. Lakini ukishaingia huko kwenye gospel kuja huku ni ngumu kidogo.
Kali sana. Tunapokea sana wa Bongo Flava wakiwa wanaimba gospel, lakini haupokelewi kama ukiwa unaimba gospel kuja kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Yaani unaonekana unaweza hata ukatengwa like huyu mbona hatumuelewi huyu.
Unatengwa kule ulikotokea, sio unakoenda. Yaani wewe kwa mfano, si unafanya gospel.
Yeah. Nikisema nimbe yeah.
Ukifanya bongo flavor sisi huku ya okay, yani fresh, ila kumbe kanisa kule ndo pana shida.
Ah, no. Kule kuna shida sana.
Aha.
Like umerudi tena kule ulipotoka, like unaimba mbona hatukuelewi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama unafanya gospel basi wewe fanya gospel. Unajua?
Unahisi ingekuwa ni isingekuwa, ingekuwa poa tu kama wangekuwa wanaona okay, mtu wa gospel as long as unaimba nyimbo ambazo hazikiuki maadili au nini, kwa sababu kwa mfano unaweza ukasema wewe ukaimba kuhusiana na mapenzi ya dhati, si ndio? I mean, wote hapa dunia hii imeundwa kutokana na mahusiano ya mwanaume na mwanamke, so ni mapenzi.
Yeah. Mwanamke.
Unatamani kwamba muweze kupokelewa hivyo hivyo na makanisa yaweze kuelewa kwamba as long as unaimba nyimbo ambazo ni za kidunia lakini ni educative na vile vile zina motivate na nini, ingekuwa poa, sio?
Kuna makundi mawili hapo. Kuna hiyo ya kumotivate na hiyo ya mapenzi. Hiyo ya mapenzi waga imekaa kushoto sana.
Yeah, hawezi kuelewa.
Yaani nimeshaona waimbaji wa gospel wakiimba nyimbo za mapenzi, lakini katika mfumo kama wa gospel, lakini katika mapenzi nyimbo zao waga hazifanyi vizuri, waga hazipokelewi.
Yeah. Ah.
Sijui kwa yani sijui kuna nini, lakini waga Sio nzuri, lakini ukiimba nyimbo za kumotivate
Na ni sawa.
zinafanya vizuri. Yeah.
Yeah, naona kuna mabingwa ambao wanajua sana kuzipiga hizo, kina Good Like Gospel ziko katikati hapa.
Like, yeah.
Hata wewe vile vile una hata video pia ni rahisi sana kwa mtu ambaye sio mtu wa dini sana kurelate na unachokifanya.
Yeah, na hizo, yeah. Yeah.
Lakini nilichogundua pia kwenye mziki wako, nyimbo nyingi,
Yeah.
hii nimeshakwambia mara nyingi sana na nakwambia tena, una invest sana mzee, hutaki kabisa mchezo. Hata katika ngoma yako sasa hivi latest, Nimekubali, umefanyia wapi ile video?
Ile nimefanyia hapa pa Tanzania, maeneo ya Posta.
Posta pale.
Ya director Creator Pro ndo alifanya ile, yule alifanya ile ya Rose Muhando. Yeah, kuna nyimbo nilifanya na Rose Muhando, ilikuwa na madansa wengi, ndo huyo huyo director ambaye alifanya.
Okay.
Kwa hiyo nimefanyia hapa. Na hisi sio tu kuinvest, nimeona watu wengi sana wana invest kwenye video zao, lakini hawapati kile kitu ambacho wana nahisi ni kuchanganya.
So it's more than that.
Mimi na macho mawili, let's say, kwa sababu naishi, sitaki kusema kwamba wakaichukulia katika negative way, lakini kwa sababu naishi kule, kwa naona video ambazo wenzetu wanafanya kule, na ni Mtanzania pia, naona video za Kitanzania.
Aha.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikija kutengeneza kitu changu nachanganya vitu kwamba nataka kiwe hivi, nataka kiwe hivi, nataka huwa na direct mwenyewe nikiwa pale naoga, naambia director bana, nataka nitokee kwa hivi, huyu atapita kwa hapa, ama dancer watakaa pembeni, watakaa hivi, watakaa hivi, wewe utakuja na kamera utashoot kwa hivi na vitu kama hivyo. Nahisi hicho ndo kinachofanya video zangu zionekane na nzuri.
Unashiriki kwenye mipango na ubunifu wa kazi zako au utayarishaji.
Yeah, utayarishaji, yeah.
This is very nice.
Yeah.
Lakini pia sio tu kwenye video, hata kwenye audio umekuwa ukifanya na professional producers ambao of course wanajua sound zaidi, kwa maana ya hata kama ni gospel, lakini unajua bado mziki mzuri ni mzuri tu.
Yeah.
Yogo kwa mfano umefanya naye kazi nyingi sana.
Yeah.
Kwa nini Yogo?
Nahisi nikijibu kwamba nahisi kwa sababu nimekaa sana kwenye mziki, kwa hiyo na sikio la mziki na najua huu producer nikifanya naye kazi na sauti yangu vinaweza vikaendana vikaiva, tukafanya kitu kizuri. Nimefanya kazi na Yogo, nimefanya kazi na Gripa Music, nimefanya kazi na Aba, hiyo kazi haijatoka, nahisi mwaka huu inaweza ikatoka.
Yeah.
Kwa hiyo naangalia sauti yangu, naangalia na watu ambao wanafanya, nikisikiza sound yao, je, na sauti yangu inafanana?
Yeah.
Unajua, sio kwamba naenda tu kwa sababu ya producer anafanya vizuri basi nikafanya naye. Naangalia na mimi kwa upande wangu, like sauti yangu nikienda kufanya naye mixing na mastering itatoka vizuri. Na mwisho wa siku ndio hivyo nafanya nao. Yeah.
So nini kinafuata baada ya Nimekubali?
Nini kinafuata sijajua exactly, lakini kuna nyimbo nimefanya na Upendo, ya Upendo Nkone, ya nyimbo hiyo ni kama motivation pia.
Pendo Nkone? Oh, nice. Okay.
Sijajua kama ndio hiyo itafuata au kuna zingine, kwa sababu nimerekodi nyimbo nyingi nyingi. Kwa hiyo sijajua, lakini nahisi kazi nzuri zinakuja.
Okay.
Yaani kwa mwaka huu kuna
Na kuona unahisi collab itafuata baada, kwa sababu baada ya ile collab yako na Rose Muhando ukapiga solo, ukapiga ngoma mwenyewe, si ndio?
yeah, haikuwa collab Afrika, yeah.
Haikuwa collab. Na sasa hivi tena.
Ilikuja Joel hapo katikati.
Yeah, Joel, yeah.
Yeah, ilikuja Joel Lwaga hapo katikati, and then ndo nikawa nimefanya hii ya sasa hivi.
Yeah, sasa hivi. So inaokuja kuna uwezekano ikawa ni collab, sio?
Ndo sijajua sasa inaweza kuwa hiyo ya Bi Mkubwa hapo au ya kwangu mwenyewe, lakini nahisi ya Bi Mkubwa ndio ilikuwa collab ya mwisho kufanya collab. Yeah, zote ambazo zitakazofuata. Kwa nini inakuwa collab ya mwisho? Sio kwa ubaya, lakini inanifanya niwe huru.
Yeah.
Kivipi? Naweza nikaamua nifanye video hapa au nikifanya video kule, kwa sababu tofauti na ukifanya collab na mtu, basi itakulazimu wewe umchukue huyu mtu aje kule, au wewe uje huku uje kufanya naye.
Yeah. Uje huko.
Lakini ukifanya peke yako inakurahisishia na haina mambo mengi yani. Yeah, kwa nahisi hii hapa collab nilofanya na Bi Mkubwa, kwa mimi kumshirikisha mtu, ni nahisi itakuwa ni ya mwisho kwa sasa hivi.
Okay.
Huko mbeleni tutakuja kujua kama nitaendelea au la.
Sawa sawa. So kazi mpya ya Vasmo inaitwa Nimekubali. Kazi nzuri sana. Ukiingia kwenye channel yake ya YouTube na uka Explore, utakutana na nyimbo nyingi sana nzuri za kwake, lakini latest kabisa ndio hiyo Nimekubali, ambayo ninakuwekea link kwenye description ya interview hii. So ungependa kutuacha na chochote ili tujue kwamba tunayeongea naye huyu kweli ni real musician ama vipi? Mimi nakuamini mzee, lakini kuna mtu mwingine labda kwa mara ya kwanza ndio nakuona na kukusikia leo.
Okay.
Yeah.
Kazi ya mikono yangu umeibariki, iweje niibe, iweje ninyang'anye, haijalishi inaonekana je ndogo kwa macho ya wanadamu, umeibariki, iweje niibe, iweje ninyang'anye, minaamini kwenye ili jasho langu, iweje niibe, iweje ninyang'anye, minaamini kwenye hichi kipato changu. Se Mungu unaniona, Mungu unaniona, Mungu unaniona, Mungu unaniona.
Huyo ndio Vasmo. Tafadhali kama nilivyokueleza, nenda katazame video yake uenjoy, lakini pia Instagram na mitandao mingine, hasa Instagram unatumia Vasmo nini mbele pale?
Okay, natumia Vasmo_T, VASMO ile underscore alafu unaweka T.
T.
Kwa YouTube natumia Vasmo Vasmo TZ.
Yeah.
Kwa nini nacheka?
Yeah.
Nataka nikwambie kwamba nimebarikiwa bwana, huko ambapo nakaa nimepewa mtaa unaitwa Vasmo. Yeah.
Wewe, hebu tuambie hizo siri hizo imekuwaje?
Ndio maana nilikuwa nacheka sasa like kwa nini sikuliongelea hili?
Uliwafanya nini Wafaransa?
Eh?
Kwa nini ukapewa mtaa?
Huku ni huku nyumbani ya so UFARANSA ni hapa.
Huku nyumbani? Wapi?
Mimi naishi Mbezi ya Kimara kule kwa Msuguri.
Kwa hiyo unapoishi panaitwa Vasmo.
Yeah, Vasmo Street.
Kwa nini?
Walinipa tu sababu naishi na watu vizuri.
Kweli?
Yeah, kwa hiyo nimepewa na mtaa.
Uko kule kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanakujua.
Yeah, nipo kule kwa muda mrefu ya. Nilinunuaga kiwanja muda mrefu, nikaja nikajenga hapo, ndo napoishi mpaka sasa hivi.
Ah, okay. Yeah.
Ile kuishi na majirani vizuri na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mtu unaweza ukasema naenda kwa Vasmo, mtaa wa Vasmo.
Yeah.
Watu wanakupeleka pale.
Yeah, wanakupeleka.
Kuna kibango kabisa.
Bango kabisa kubwa linaandikwa Vasmo Street.
Inabidi watu kuamini, inabidi utupe picha tuone. Kama unao umekipiga hicho kidubwasha.
Hivi ngoja. Nahisi ngoja.
Sisi bana binadamu mpaka utuonyeshe bana.
Yeah, nahisi ni si kwamba yeah.
Lakini kitu kikubwa sana, utakuwa mnafanya jambo jema kule.
No, ni kuishi na watu tu vizuri nahisi.
Majirani wanakuelewa kule.
Nilipiga picha kibango wakati siku naenda kukinani, nilikipiga picha na ngoja nitafute picha. Nilipiga picha na pamoja na picha yangu. Sasa hapa kuipata sasa ndo shughuli.
Okay. Haina shida, utaitafuta as long as kwenye interview hii tuione.
Nitaionyesha. Okay, no worries.
Ili watu waweze kuamini kwamba kweli kuna mtaa wa Vasmo.
Yeah, unaitwa Vasmo.
Very nice. Ni inspiration kwa vijana.
Vasmo.
Vijana ishini vizuri katika community zenu ili muweze kuenziwa kama Vasmo alivyoenziwa.
Yeah. Hapa nitatafuta and then
Mtumie ili editor aipate hiyo, au sio?
nitakuonyesha. Yeah, nitaitafuta nitakuonyesha.
So hongera sana mzee kwa hilo.
Asante sana.
Which means unaishi vizuri na endelea kuishi nao vizuri mtaa uliopo, mtaa wa Vasmo sasa hivi.
Vizuri, yeah. Yeah. Vasmo Street, yeah.
Vasmo Street.
Yeah.
Huyu ndo Vasmo, fanya hivyo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka umejifunza mawili matatu kutokana na tuliyozungumza hapa. Tukutane tena katika session nyingine kama hii. Kwa heri.